Hivi kwanza mimi mtoto kama nimemtengea mimi shilingi 5,000. 5,000 namemtengea.
Tano. Yani
Au nitaongeza 10,000 au 20,000. Anywe soda.
tano.
Au niongeze nitampa 50 basi. Hiyo confidential. Maduka tumeyaacha. Maduka hakuna duka sasa hivi.
Yapi hayo sasa?
Bwana wewe unajua bwana, wewe unachofanya hujui bwana. Simba kulikuwa na maduka tumeyaacha. Kitu mimi Watanzania wote walioko Tanga, mimi mtu wa Tanga bwana. Kwetu Tanga, Lushoto, Mtae, Tema, barabara 16. Nawaambia Watanzania wote wakae mkao wa kula na waiombee Simba. Simba inafanya vizuri, Watanzania wote Simba, sio Yanga. Simba tu. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Na pale hakuna mzee, wazee wote na maduka tumeyatoa yote.
Mzee Ayubu, mimi nataka umzungumzie Chama mpaka sasa hivi alipo, unaona kile alichokifanya kwenu ndicho anachokifanya pale Yanga.
Hivi kwanza mimi kwanza nacheka. Chama walimtaka siku nyingi hawa. Bwana sijui unanielewa? Hawa Yanga Chama walimtaka siku nyingi. Ilikuwa hatujamalizana naye. Lakini tulivyomalizana naye tukawaambia haya mchukueni. Lakini siku nyingi kila siku tumemsajili Chama. Tulivyomalizana akamwambia bwenetu nenda kokote. Umesikia kuna matatizo ya Chama? Tumembariki aende kokote na kaondoka yuko Yanga. Na kule Yanga si unamuona jinsi anavyocheza? Juzi kacheza umeona kitu gani? Hakuna lolote aliyofanya. Juzi kacheza Chama pale, kuna kitu gani cha ajabu?
Bwana
Yule tumemalizana naye miaka 7 tumewaachia Yanga. Kwa hiyo hata mimi mzee Ayubu namuombea dua ule bado acheze. Sio kama mimi namchukia, nimemwachia Yanga acheze. Na leo namtaka Kagoma. Kagoma sio wenu. Jana sikumchezesha Kagoma.
cheza ume.
Jana sikumchezesha Kagoma. Kagoma mmemalizana naye mimi. Kagoma mmemalizana naye mimi. Waache wayumbe. Nimemalizana naye. Makaratasi wanaonyesha, kila mtu kapewa karatasi anaonyesha. Mimi nimeshamaliza na jana kacheza. Hujamuona wewe? Hujamuona?
Tumemsikia Ahmed Ally jana baada ya mechi anasema kile alichokifanya Magoma jana kwamba anastahili milioni 30 apewe kama hela ya soda tu.
Sio milioni 30, unapewa 50. Hapai 30, anapewa 50.
Yaani unasikia mheshimiwa?
Alafu nikwambie kitu. Mimi Watanzania wote walioko Tanga, mimi mtu wa Tanga bwana. Kwetu Tanga, Lushoto, Mtae, Tema, barabara 16. Nawaambia Watanzania wote wakae mkao wa kula na waiombee Simba. Simba inafanya vizuri, Watanzania wote Simba, sio Yanga. Simba tu. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Na pale hakuna mzee, wazee wote na maduka tumeyatoa yote.
Wanasema hamjakutana na timu nzuri.
Maduka tumeyatoa. Hakuna duka sasa pale. Hakuna duka pale. Maduka yote tumeyatoa. Unajua maana maduka?
Duka unamaanisha nini hapo? Hebu wape faida kwanza. Nini maana ya maduka?
Bwana wewe, confidential hiyo. Hiyo confidential. Maduka tumeyaacha. Maduka hakuna duka sasa hivi.
Yapi hayo sasa?
Bwana wewe unajua bwana, wewe unachofanya hujui bwana. Simba kulikuwa na maduka tumeyaacha.
Ndio maana mpati magoli.
Maduka magoli 5 si tumefungwa na Yanga. Wewe Simba nikumpunga mimi goli 5 mimi? Wewe si Yanga anaweza kunifunga goli 5 mimi kama hakuna maduka?
Ha bwana.
Wewe vipi mjomba? Maduka tumeacha, tumewakabidhi Yanga. Hakuna duka sasa hivi. Bado moja tu tutaliweka kwa kwanza. Mimi ndio mzee Ayubu nakwambia. Maduka Simba tumeacha, wachezaji 14 tumesajili. Kama kuna duka si ungeona pale. Wanacheza kwa moyo mmoja, maduka tumeacha. Na huyo Chama tumemaliza naye miaka 7 kacheza. Tunamuombea duka, tunamuombea dua huko Yanga akacheze vizuri. Katusaidia miaka 7, kila siku anamsajili. Chama wetu, Chama wetu, Chama hachukui. Tumemalizana naye.
Sasa wewe mzee Ayubu, lile baada ya kufungwa na Yanga goli moja lile, pale hakuwepo duka pale. Hapa kuwepo duka.
Nasema hivi, kuna goli 5 maduka alikuwepo. Kuna goli moja nilifungwa na watoto wa Mbeya, maduka alikuwepo. Mimi badala ya kuja Kariakoo nilienda Mbeya, nilienda nani wajua? Nilienda nani huku Mbagala. Na mimi nakaa Kariakoo. Kweli mtu mzima mimi niende Mbagala? Wacheka. Baada ya kufungwa goli 5 zile, mimi nilienda Mbagala badala ya kuja Kariakoo. Kwa hiyo maduka tumeyatoa.
Mzee Ayubu, mimi tunakaribia kumaliza sasa.
Maliza.
Nataka Umzungumzie namna anavyofanya Ayub yule kipa Musa Kamara, namna ambavyo anachokifanya pale, huenda sasa Ayubu akasaulika kabisa.
Nasema hivi, kwanza mimi mtoto Kamara nimemtengea mimi shilingi 5,000. 5,000 nimemtengea.
Tano yani
Au nitaongeza 10,000 au 20,000. Anywe soda.
tano
Au niongeze nitampa 50 basi. Hela ninayo. Nitampa 50. Jana kanifurahi. Jana kanipa mimi nimefurahi. Yule Ayubu ni mzuri, lakini wataangaliana Ayubu. Ila bwana Kamara baratari. Ayubu mzuri. Lakini kwa Kamara bana, yani pale inakuwa ngoma sare.
wanasema hajakutana na Max Nzengeli.
Wewe Nzengeli nani bwana wewe? Watueleza mambo ya Nzengeli na wewe vipi mwandishi wa habari, kuna Nzengeli pale? Akutane na yoyote huyo Ayubu na yule Kamara, ngoma sare. Mimi ninavyoona ni sare. Kwa hiyo mimi Ayubu na yule sare. Sema Ayubu alijaa sana, alikuwa kwenda kwake akuchukua mazoezi. Amejaza tumbo, tukamwambia kwanza tumbo lipungue. Hatujamwacha, alafu ndio urudi. Ili tumbo lako lipungue ndio urudi Simba Ayubu. Ayubu ni mzuri sana. Tumempa miezi 6 akae kwanza nje.
Mzee Ayubu, mimi nataka umzungumzie Chama mpaka sasa hivi alipo, unaona kile alichokifanya kwenu ndicho anachokifanya pale Yanga.
Hivi kwanza mimi kwanza nacheka. Chama walimtaka siku nyingi hawa. Bwana sijui unanielewa? Hawa Yanga Chama walimtaka siku nyingi. Ilikuwa hatujamalizana naye. Lakini tulivyomalizana naye tukawaambia haya mchukueni. Lakini siku nyingi kila siku tumemsajili Chama. Tulivyomalizana akamwambia bwenetu nenda kokote. Umesikia kuna matatizo ya Chama? Tumembariki aende kokote na kaondoka yuko Yanga. Na kule Yanga si unamuona jinsi anavyocheza? Juzi kacheza, umeona kitu gani? Hakuna lolote aliyofanya. Juzi kacheza Chama pale, kuna kitu gani cha ajabu?
Bwana
Yule tumemalizana naye miaka 7, tumewaachia Yanga. Kwa hiyo hata mimi mzee Ayubu namuombea dua ule bado acheze. Sio kama mimi namchukia, nimemwachia Yanga acheze. Na leo namtaka Kagoma. Kagoma sio wenu. Jana sikumchezesha Kagoma.
kacheza ume.
Jana sikumchezesha Kagoma. Kagoma mmemalizana naye mimi. Kagoma mmemalizana naye mimi. Waache wayumbe. Nimemalizana naye. Makaratasi wanaonyesha, kila mtu kapewa karatasi anaonyesha. Mimi nimeshamaliza na jana kacheza. Hujamuona wewe? Hujamuona?
Tumemsikia Ahmed Ally jana baada ya mechi anasema kile alichokifanya Magoma jana kwamba anastahili milioni 30 apewe kama hela ya soda tu.
Sio milioni 30, unapewa 50. Hapai 30, anapewa 50.
Yani unasikia mheshimiwa?
Alafu nikwambie kitu. Mimi Watanzania wote walioko Tanga, mimi mtu wa Tanga bwana. Kwetu Tanga, Lushoto, Mtae, Tema, barabara 16. Nawaambia Watanzania wote wakae mkao wa kula na waiombee Simba. Simba inafanya vizuri, Watanzania wote Simba, sio Yanga. Simba tu. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Na pale hakuna mzee, wazee wote na maduka tumeyatoa yote.
Wanasema hamjakutana na timu nzuri.
Maduka tumeyatoa. Hakuna duka sasa pale. Hakuna duka pale. Maduka yote tumeyatoa. Unajua maana maduka?
Unamaanisha nini hapo? Wewe wape faida kwanza. Nini maana ya maduka?
Bwana wewe, confidential hiyo. Hiyo confidential. Maduka tumeyaacha. Maduka hakuna duka sasa hivi.
Yapi hayo sasa?
Bwana wewe unajua bwana, wewe unachofanya hujui bwana. Simba kulikuwa na maduka tumeyaacha.
Ndio maana mpati magoli.
Maduka magoli 5 si tumefungwa na Yanga. Wewe Simba nikumpunga mimi goli 5 mimi? Wewe si Yanga anaweza kunifunga goli 5 mimi kama hakuna maduka?
Ha bwana.
Wewe vipi mjomba? Maduka tumeacha, tumewakabidhi Yanga. Hakuna duka sasa hivi. Bado moja tu tutaliweka kwa kwanza. Mimi ndio mzee Ayubu nakwambia. Maduka Simba tumeacha, wachezaji 14 tumesajili. Kama kuna duka si ungeona pale. Wanacheza kwa moyo mmoja, maduka tumeacha. Na huyo Chama tumemaliza naye miaka 7 kacheza. Tunamuombea duka, tunamuombea dua huko Yanga akacheze vizuri. Katusaidia miaka 7, kila siku anamsajili. Chama wetu, Chama wetu, Chama hachukui. Tumemalizana naye.
Sasa wewe mzee Ayubu, lile baada ya kufungwa na Yanga goli moja lile, pale hakuwepo duka pale. Hapa kuwepo duka.
Nasema hivi, kuna goli 5 maduka alikuwepo.
Kuna goli moja nilifungwa na watoto wa Mbeya, maduka alikuwepo. Mimi badala ya kuja Kariakoo nilienda Mbeya, nilienda nani wajua? Nilienda nani huku Mbagala. Na mimi nakaa Kariakoo. Kweli mtu mzima mimi niende Mbagala? Wacheka. Baada ya kufungwa goli 5 zile, mimi nilienda Mbagala badala ya kuja Kariakoo. Kwa hiyo maduka tumeyatoa.
Mzee Ayubu, mimi tunakaribia kumaliza sasa.
Maliza.
Nataka umzungumzie namna anavyofanya Ayub yule kipa Musa Kamara, namna ambavyo anachokifanya pale. Huenda sasa Ayubu akasaulika kabisa.
Nasema hivi, kwanza mimi mtoto Kamara nimemtengea mimi shilingi 5,000. 5,000 nimemtengea.
5? Yani
Au nitaongeza 10,000 au 20,000. Anywe soda.
5.
Au niongeze nitampa 50 basi. Hela ninayo. Nitampa 50. Jana kanifurahi. Jana kanipa mimi nimefurahi. Yule Ayubu ni mzuri, lakini wataangaliana Ayubu. Ila bwana Kamara baratari. Ayubu mzuri. Lakini kwa Kamara bana, yani pale inakuwa ngoma sare.
Wanasema hajakutana na Max Nzengeli.
Wewe Nzengeli nani bwana wewe? Watu eleza mambo ya Nzengeli na wewe vipi mwandishi wa habari, kuna Nzengeli pale? Akutane na yoyote huyo Ayubu na yule Kamara, ngoma sare. Mimi ninavyoona ni sare. Kwa hiyo mimi Ayubu na yule sare. Sema Ayubu alijaa sana, alikuwa kwenda kwake akuchukua mazoezi. Amejaza tumbo, tukamwambia kwanza tumbo lipungue. Hatujamwacha, alafu ndio urudi. Ili tumbo lako lipungue ndio urudi Simba Ayubu. Ayubu ni mzuri sana. Tumempa miezi 6 akae kwanza nje.
Mzee Ayubu, mimi nataka umzungumzie Chama mpaka sasa hivi alipo, unaona kile alichokifanya kwenu ndicho anachokifanya pale Yanga.
Hivi kwanza mimi kwanza nacheka. Chama walimtaka siku nyingi hawa. Bwana sijui unanielewa? Hawa Yanga Chama walimtaka siku nyingi. Ilikuwa hatujamalizana naye. Lakini tulivyomalizana naye tukawaambia haya mchukueni. Lakini siku nyingi kila siku tumemsajili Chama. Tulivyomalizana akamwambia bwenetu nenda kokote. Umesikia kuna matatizo ya Chama? Tumembariki aende kokote na kaondoka yuko Yanga. Na kule Yanga si unamuona jinsi anavyocheza? Juzi kacheza, umeona kitu gani? Hakuna lolote aliyofanya. Juzi kacheza Chama pale, kuna kitu gani cha ajabu?
Bwana
Yule tumemalizana naye miaka 7, tumewaachia Yanga. Kwa hiyo hata mimi mzee Ayubu namuombea dua ule bado acheze. Sio kama mimi namchukia, nimemwachia Yanga acheze. Na leo namtaka Kagoma. Kagoma sio wenu. Jana sikumchezesha Kagoma.
kacheza ume.
Jana sikumchezesha Kagoma. Kagoma mmemalizana naye mimi. Kagoma mmemalizana naye mimi. Waache wayumbe. Nimemalizana naye. Makaratasi wanaonyesha, kila mtu kapewa karatasi anaonyesha. Mimi nimeshamaliza na jana kacheza. Hujamuona wewe? Hujamuona?
Tumemsikia Ahmed Ally jana baada ya mechi anasema kile alichokifanya Magoma jana kwamba anastahili milioni 30 apewe kama hela ya soda tu.
Sio milioni 30, unapewa 50. Hapai 30, anapewa 50.
Yani unasikia mheshimiwa?
Alafu nikwambie kitu. Mimi Watanzania wote walioko Tanga, mimi mtu wa Tanga bwana. Kwetu Tanga, Lushoto, Mtae, Tema, barabara 16. Nawaambia Watanzania wote wakae mkao wa kula na waiombee Simba. Simba inafanya vizuri, Watanzania wote Simba, sio Yanga. Simba tu. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Na pale hakuna mzee, wazee wote na maduka tumeyatoa yote.
Wanasema hamjakutana na timu nzuri.
Maduka tumeyatoa. Hakuna duka sasa pale. Hakuna duka pale. Maduka yote tumeyatoa. Unajua maana maduka?
Unamaanisha nini hapo? Wapi faida kwanza? Nini maana ya maduka?
Bwana wewe, confidential hiyo. Hiyo confidential. Maduka tumeyaacha. Maduka hakuna duka sasa hivi.
Yapi hayo sasa?
Bwana wewe unajua bwana, wewe unachofanya hujui bwana. Simba kulikuwa na maduka tumeyaacha.
Ndio maana mpati magoli.
Maduka magoli 5 si tumefungwa na Yanga. Wewe Simba nikumfunga mimi goli 5 mimi? Wewe si Yanga anaweza kunifunga goli 5 mimi kama hakuna maduka?
Ha bwana.
Wewe vipi mjomba? Maduka tumeacha, tumewakabidhi Yanga. Hakuna duka sasa hivi. Bado moja tu tutaliweka kwa kwanza. Mimi ndio mzee Ayubu nakwambia. Maduka Simba tumeacha. Wachezaji 14 tumesajili. Kama kuna duka si ungeona pale.
Wanacheza kwa moyo mmoja, maduka tumeacha. Na huyo Chama tumemaliza naye miaka 7 kacheza. Tunamuombea duka, tunamuombea dua huko Yanga akacheze vizuri. Katusaidia miaka 7, kila siku anamsajili. Chama wetu, Chama wetu, Chama hachukui. Tumemalizana naye.
Sasa wewe mzee Ayubu, lile baada ya kufungwa na Yanga goli moja lile, pale hakuwepo duka pale. Hapa kuwepo duka.
Nasema hivi, kuna goli 5 maduka alikuwepo. Kuna goli moja nilifungwa na watoto wa Mbeya, maduka alikuwepo. Mimi badala ya kuja Kariakoo nilienda Mbeya, nilienda nani wajua? Nilienda nani huku Mbagala. Na mimi nakaa Kariakoo. Kweli mtu mzima mimi niende Mbagala? Wacheka. Baada ya kufungwa goli 5 zile, mimi nilienda Mbagala badala ya kuja Kariakoo. Kwa hiyo maduka tumeyatoa.
Mzee Ayubu, tunakaribia kumaliza sasa.
Maliza.
Nataka umzungumzie namna anavyofanya Ayub yule kipa Musa Kamara, namna ambavyo anachokifanya pale. Huenda sasa Ayubu akasaulika kabisa.
Nasema hivi, kwanza mimi huyu mtoto Kamara nimemtengea mimi shilingi 5,000. 5,000 nimemtengea.
5? Yani
Au nitaongeza 10,000 au 20,000. Anywe soda.
5.
Au niongeze nitampa 50 basi. Hela ninayo. Nitampa 50. Jana kanifurahi. Jana kanipa mimi nimefurahi. Yule Ayubu ni mzuri, lakini wataangaliana Ayubu. Ila bwana Kamara baratari. Ayubu mzuri. Lakini kwa Kamara bana, yani pale inakuwa ngoma sare.
Wanasema hajakutana na Max Nzengeli.
Wewe Nzengeli nani bwana wewe? Watueleza mambo ya Nzengeli na wewe vipi mwandishi wa habari, kuna Nzengeli pale? Akutane na yoyote huyo Ayubu na yule Kamara, ngoma sare. Mimi ninavyoona ni sare. Kwa hiyo mimi Ayubu na yule sare. Sema Ayubu alijaa sana, alikuwa kwenda kwake akuchukua mazoezi. Amejaza tumbo, tukamwambia kwanza tumbo lipungue. Hatujamwacha, alafu ndio urudi. Ili tumbo lako lipungue ndio urudi Simba. Ayubu. Ayubu ni mzuri sana. Tumempa miezi 6 akae kwanza nje.